Mwaka 2020 umekuwa mwaka special kwa sababu ya matukio mazuri na matukio mabaya pia. Tukio kubwa kabisa ambalo hatuwezi kulisahau mwaka huu ni kuibuka kwa ugonjwa wa mlipuko wa corona ambao mpaka sasa hivi umebadilisha kabisa namna dunia ilivyo. Na mwaka 2020 ulianza vizuri, lakini hapa katikati kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne mambo yakaharibika kweli kweli. Lakini ndo hivyo, pengine ndo maana kutokana na matukio haya mabaya imewafanya wasanii wa hip hop kumrudia Mwenyezi Mungu, kutumia sanaa yao kumwimbia Mwenyezi Mungu. Lakini hata hivyo mambo yalianza mapema kabisa. Aliyefungua dimba la wana hip hop kuimba kile ambacho kinajulikana zaidi katika ulimwengu wa hip hop kama ghetto gospel, nyimbo za hip hop ambazo lengo lake ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Roma ilikuwa ni Januari 3 mwaka 2020 alipoachia ngoma yake Mkombozi ambayo alimshirikisha 16. Hii ni video ambayo ilifanyika nchini Marekani na ilimuonesha Roma katika muonekano tofauti kabisa. Mkombozi ni wimbo wa mtu ambaye amepigika, amepitia mitihani mingi sana ya kimaisha, na kilichobakia ni kumtumainia Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu amejaribu kila aina ya njia kuweza kufanikiwa. Ameenda kwa waganga, amekwenda katika mikesha mbalimbali kuombewa, lakini hola. Mwisho wa siku ameamua tu kuwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwa njia ya kawaida ili aweze kumsaidia katika mambo yake. Mkombozi inamzungumzia mtu ambaye amepigwa na maisha, ile unadaiwa kodi, unadaiwa ada ya watoto na hujui utaipata wapi. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimempa wakati mgumu sana, kiasi ambacho anasema kwa mfano, dunia ina mambo hadi jogoo anaweza kutaga. Yaani jinsi ambavyo dunia ilivyo na visa, basi hadi jogoo anaweza kutaga. Ni wimbo fulani hivyo Roma ambao alionyesha utofauti na ulifanya vizuri sana muda mfupi tu baada ya kutoka, na sasa hivi video yake na views zaidi ya milioni 1.5. Kwa hiyo ni wimbo uliofanya vizuri kwa upande wake. Na kwa upande wa views, kwa kweli Roma amekuwa ni msanii ambaye anapata views nyingi sana kwa project zake mwenyewe, lakini pia kwa project za Rostam. Akawa ndo amefungua njia ambayo sasa hivi unaona wasanii wengi wa hip hop wametoa hizi nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Roma ndiye ambaye alifungua mwanzoni kabisa mwa mwaka 2020 Januari 3 alipoachia ngoma yake Mkombozi. Then Julai 18, kijana ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kubwa sana kutokana na uwezo ulioonekana katika freestyles mbalimbali alizokuwa anapiga, lakini pia kwa nyimbo ambazo hazikuwa official alizokuwa anaziachia katika channel yake ya YouTube. Rapcha alianza kujipatia umaarufu kabla ya kutoa single rasmi, ambapo kama ambavyo nafahamu ni kwamba amesainishwa na lebo ya Bongo Records, msanii mpya wa lebo hiyo kongwe ambayo inaongozwa na Godfather Bongo Flava P-Funk Majani. Lakini wanasema the wait was over. Ilikuwa ni Julai 18 walipoachia rasmi ngoma ya Rapcha, video ikiwa imeongozwa na Karabani. Wimbo unaitwa Amen na ameshirikishwa dada mkuu Lady Jaydee. Amefanya kile ambacho pengine Rapcha kapewa na nyongeza. Unajua ile mtu anakupa kitu kile ambacho ulikuwa unakitarajia alafu anakupa na nyongeza. Kwa hiyo Lady Jaydee amefanya maajabu makubwa sana katika wimbo huu. Kwanza kwa sababu pia instrumento ya ngoma hii ni nzuri, ina feelings za hali ya juu, unasikia feeling kubwa zilizopo katika utengenezaji wa biti hii, lakini pia kile ambacho Lady Jaydee amekiimba humu, hisia imekuwa kubwa sana. Lakini kwa mwenye track sasa, Rapcha hajafanya ajizi, amefanya kweli kwa kuandika mistari yenye ujumbe mkubwa kabisa kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kuna punchline nyingi sana katika ngoma hii, lakini kuna moja inasema, na kama pumzi unanipa bure, sasa kivipi tamaa ya pesa initenge na wewe? Hapa anazungumzia namna ambavyo Mungu anatupa pumzi hii pasipo malipo yoyote. Kwa kuwa hatuchajiwi kwa kuvuta pumzi hii, kwa nini tushindwe kuwa wavumilivu? Kwa nini tamaa ya pesa itutenge na yeye? Tamaa ya pesa kwa maana kwamba kwa nini tufanye vitu ambavyo ni haramu kujipatia fedha, kujipatia ujira, wakati tunajua kabisa tunamkera Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mstari huo una maana hiyo, lakini kikweli Kama ambavyo wimbo unavyosema Amen, ni wimbo wa kumuomba Mwenyezi Mungu, kumtukuza kwa makubwa ambayo anatufanyia sisi wanadamu. Ngoma kali kabisa ya Rapcha, Amen. Alafu Weusi ilikuwa ni August 7, 2020, wakaachia ngoma yao iitwayo Makao Makuu. Ghetto Gospel nyingine hii ni tofauti sana kikweli, kwa sababu ipo kwa midundo ile ambayo tumezoea kuisikia katika nyimbo za gospel za Kitanzania, zile za makanisani, makanisa ya Kipentecost. Unaona? Kwa hiyo style tofauti sana ambayo imewatoa nje ya box Weusi. Namna ambavyo wanaimba katika Makao Makuu, huwezi kutegemea kama Joe angeweza kuimba vile. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewafanya Weusi waonekana kama ni watu ambao wanapenda sana kufanya vitu vya tofauti, na nyimbo zao mara nyingi zimekuwa na namna hiyo ya kuwa unique, kuhakikisha kwamba wanakwenda tofauti. Kwa hiyo miongoni mwa mstari ambao unabeba punchline kubwa kabisa ni ule unaosema kwa Joh Makini hapo, nyumbani kwako mistoki, neno lako haliongopi, ya watesi siogopi. By the way, wimbo huu amemshirikisha Otuk William. Yule anayeimba sana yule ni Otuk kwa sababu yeye ni mwimbaji. Joe ameamua kuimba sana katika ngoma hii. Jinako amechana kwa staili zake, Nick wa pili kachana kwa kiasi chake, na vile vile Lord Eyes kafanya hivyo. Lakini Joe ameamua kulay low kidogo, kuimba zaidi, kuonesha uwezo wake wa kuimba mapambio, uwezo wake wa kuimba test ya choir fulani. Unaona eh? Then ikaja ikatokea Dogo Janja, ilikuwa ni August 9, siku mbili tu baada ya Weusi kuachia kwao, akaja na Asante. Hii vile vile imemuonesha Dogo Janja katika sura mpya kabisa. Kwanza kwa sababu kuna hizo tetesi kwamba Dogo Janja amebadilisha dini, na hii ni kutokana na kwamba ameingia katika ndoa mpenzi wake na mke wake aitwaye Queen Lina Toto, ambaye pengine mahaba kutokana na nguvu yake yamemfanya Dogo Janja abadilishe dini. Na sasa hivi ukiangalia posti zake katika Instagram utaona namna ambavyo ananukuu vipengele vya Biblia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Asante ni wimbo wa tofauti kabisa wake Dogo Janja, na amemshirikisha dada mkuu Lady Jaydee. Lady Jaydee kwa mwaka huu ameshirikishwa katika hizi nyimbo kubwa mbili za ghetto gospel za wasanii wa hip hop ambao wameamua kufanya gospel. Unaona eh? Na ameibariki vizuri sana ngoma hii kwa sababu ameimba katika portion kubwa, na video ni video yenye ubunifu na ni video ambayo inaonyesha Dogo Janja alijipanga kabisa, watu ambao wamewatumia, watu waliovaa majoho yale kama wanakwaya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona namna ambavyo pia Dogo Janja alivyo emotional katika ngoma hii, akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo amemvusha mpaka leo yuko hapa. Sijui ni kitu gani ambacho kimemfanya Dogo Janja abadilike hivi, lakini ni jambo la kushukuru sana mtu ambapo anapoamua kumrejea Mwenyezi Mungu wake kuliko ile mtu kupotea na kuanza kutumia vilevi na vitu kama hivyo. Kuna sehemu anasema, mimi ni shabiki mkubwa wa kazi yako Mungu, au sio? Anapenda kile ambacho Mungu anakifanya. Well, kitu gani ambacho kinamshinda Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo ametumia ngoma hiyo kumshukuru yule aliyetuumba hapa. Ngoma nyingine ni ya Fid Q ambayo ilitoka tarehe 13 mwezi wa 8, siku yake ya kuzaliwa juzi tu hapa, akimshirikisha mwimbaji wa muziki wa Injili nchini anayekubalika kweli kweli, si tu Tanzania bali Afrika Mashariki yote, Paul Clement. Ngoma inaitwa Tajiri Yangu, na tajiri yangu wanayemzungumzia tajiri hapa ni Mwenyezi Mungu ambaye ana utajiri wa kila aina. Kuna punchline hapa, Fid anasema ni zaidi ya dawa sikuhitaji napougua tu, unaniweka sawa, devo akitua hamchukui kiu. Unaona eh? Na kikweli Tajiri Yangu ni wimbo kama zilivyo hizo zingine ambazo nimezielezea hapo juu. Ni wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na testi yake Fid ametoka nje kidogo ya kile ambacho tumemzoea. Beat fulani hivi za waimbaji wa gospel hapa nchini, tena zile ambazo ni za kama kiutu uzima hivyo, sio kama zile za vijana sana. Unaona? Kwa hiyo ameamua kwenda old school kidogo katika gospel hii, lakini kile ambacho kinasalia ni yeye kuweza kutupia mashairi yake kama anavyofahamika Fid, moja kati ya waandishi wakali kabisa wa hip hop hapa nchini Tanzania. Alafu ngoma nyingine ni Kikosi Kazi wameachia wao, ilikuwa ni Jumatatu hii, ngoma inaitwa Sala.
August 17, Kikosi Kazi, kundi la rappers ambalo linaundwa na wasanii kama P the MC, Nikki Mbishi, Mansuli, Zaid Stereo, Azma Mponda, One the Incredible pamoja na Songa. Ngoma hii ndio ambayo ni latest kabisa katika mfululizo wa nyimbo za wana hip hop ambazo ni za kumtukuza Mwenyezi Mungu. Verse ya kwanza amefungua P the MC, na P the MC amepiga style tofauti sana kama ambavyo amezoeleka. Nipate kwanza magimbi ndipo nikuombe car to drive. Huu ni mstari ambao nimeupenda sana kwa sababu anachokizungumza hapa, tunapokuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunaomba wakati mwingine vitu vikubwa sana, wakati vidogo hatujapewa. Kwa hiyo yeye anasema kwamba kabla hajamuomba Mwenyezi Mungu gari la kuendesha, basi ampatie tu walau chakula cha yeye kula na wanaye na familia yake. Unaona eh? Halafu Nikki Mbishi akafuatia, ameanza kwa kuimba kidogo, then akafanya kile ambacho tumemzoea. Nagundua wewe ni upendo, unapenda watu, huniachi japo sometimes huwa anakwenda fyatu. Anaeleza tabia alionayo Nikki Mbishi, akifahamika kwa wengi kama bad boy. Wakati mwingine Nikki amekuwa ni mtu ambaye anaingia katika ugomvi na watu mbalimbali, ndio maana anasema hamwachi hata wakati mwingine anapokwenda fyatu. Mansuli anaingia katika verse inayofuatia. Kuna punchline inasema, siwezi jiita mwema ila ninajitahidi, mengi nakosea na kutubu inanibidi. Unaona eh? Yeye vile vile mwanzoni ameanza kwa kama kuimba hivi, alafu baadaye akabadilika zaidi. Kuna mstari ambao nimeupenda sana, anasema duniani kuna wapuuzi kibao, naogopa ukinipa nguvu nitadili na pumzi zao. Hapa ni kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu ampe vile ambavyo anavihitaji, lakini anaogopa, hataki Mungu ampe nguvu sana, kwa sababu kama akiwa na nguvu sana basi anaweza akafanya mambo mabaya dhidi ya watu ambao ni maadui zake. Kwa hiyo anamuomba Mungu ampe uwezo kidogo, sio mkubwa wa kutisha ambao pengine baadaye unaweza ukawa na madhara makubwa. Stereo ana punchline inayosema, maadui wasifurahi kwa kunishinda, wakinikopa wasinidai kwa kuniwinda. Unaona, anaelezea namna ambavyo Mungu anamwomba Mungu amsitiri katika aibu pale ambapo ana madeni, basi maadui wasimdai kwa kumuwinda. Azma Mponda ana punchline yake, anasema sioni mimi ni nani au nimekupa nini, mbona sina imani na unanithamini. Wajua ile maisha tunayoishi, tuko race, tunamsahau Mwenyezi Mungu wakati mwingi, lakini Mungu sio mchoyo, sio mchoyo wa fadhila, bado ameendelea kutubariki hivyo hivyo na maisha haya ya ajabu tunayoishi. Angekuwa ni Mungu wa hasira kwa namna ambavyo tunaishi, basi angekuwa anatupa adhabu kila siku, lakini kama anavyosema Azma, sioni mimi ni nani au nimekupa nini. Yaani mimi nina uspecial gani kiasi ambacho unanibariki Mungu kiasi hiki? Mbona sina imani na unanithamini? Yaani sina imani sana lakini bado unanithamini. Alafu One the Incredible kuna punchline yake anasema, nawaombea amani wote wenye hofu na uchungu, wamwachie Mwenyezi yote wasioweza kuyamudu. Kwamba wakati mwingine kuna ule usemi kwamba kwa nguvu zangu za kibinadamu siwezi kukabiliana na hili, namwachia Mwenyezi Mungu aweze kunisaidia katika haya. Kwa hiyo anasema kwa wale ambao wapo katika wakati katika udhaifu, basi wamwachie Mwenyezi Mungu wasioyaweza kuyamudu. Songa anafunga kwa mashairi ambayo mwishoni yana ukomedi kiasi. Anasema majaribu huwa hayaishi, shetani ni mshenzi sana. Eti jana kuna binti alikuja na akauliza kuwa Songa na hicho kitambi chako nikikupa utawezana? Hapa anazungumzia wimbo maarufu sana ambao wa Kenya wa Femi One, Utawezana, ambapo mwanamke anamwambia mwanaume kwamba nikikupa yale mambo ya kikubwa utaweza kumridhisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Songa anamuelezea huyu mwanamke ambaye ni kama vile ametumwa na shetani akimjaribu kwamba nikikupa utawezana. Kwa hiyo mara nyingi kwa ego ya mwanaume anasema wewe huwezi nichukulia poa, basi sometime unajikuta unaingia kwenye dhambi kwa kufanya zinaa kwa sababu tu hutaki kuchukuliwa poa. Hiyo anamalizia kwa utani huo. Kwa kweli ni historia fulani ya tofauti sana katika hip hop mwaka huu 2020.
Sijui ni kitu gani ambacho kimewafanya wana hip hop hawa watumie sanaa yao kumtukuza Mwenyezi Mungu. Actually sio kitu cha kwanza kufanyika. FA huko nyuma aliwahi kufanya ngoma Mfalme akimshirikisha Jinako iliyofanya vizuri na wasanii wengine. Kwa hiyo sio kitu kipya kwa wasanii wa hip hop kuimba kama gospel hivi. Nimependa ushirikiano uliopo kati ya dini mbalimbali, hasasa dini kuu tulizonazo hapa Tanzania ni Wakristo pamoja na Waislamu. Kazi kama ya Faridi Kubanda ambaye tunafahamu ni Muislamu kushirikiana na Paul Clement ambaye ni Mkristo ambaye anaimba gospel, kushirikiana huo ushirikiano fulani ambao unazikutanisha dini mbili, na hiyo inadhihirisha namna ambavyo Tanzania tunaishi kwa kupendana pamoja na tofauti zetu. Well, kila mmoja atakuwa na test yake mwenyewe tofauti na ranking zake kwamba ipi kali imemridhisha kutokana na sababu mbalimbali kiukweli. Lakini mimi pia nina rank yangu tofauti yangu binafsi kutokana na namna ninavyopenda ama namna ninavyochukulia hizi nyimbo. Kiukweli, kwa kuzirank ninaweza kusema kwamba nianze kutoka chini. Kwa kuzirank basi nitaanza na 6 ambayo hii nimeipa Makao Makuu ya Weusi. Well, kwangu mimi binafsi, mimi ni shabiki mkubwa sana wa Weusi. Mmoja mmoja, Nikki wa Pili, Jinako, Joh Makini, Lodice, wote mimi ni shabiki yao mkubwa mno. Lakini nawapenda sana Weusi wanapokuwa wana rap, wanapokuwa wanafanya hip hop kabisa, yani ile ngumu kumeza ile. Hapo Weusi ndio waga wananibamba sana. Kwa hiyo kwangu mimi sio shabiki sana wa hii gospel ya kawaida, hii ya kipendwa hivi. Napenda sana gospel ambayo kidogo ina mchanganyiko wa usasa. Hiyo ndo aina ya gospel ambayo naipenda. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa maana ya delivery na muziki, sio wimbo wa aina yangu, lakini ujumbe uliopo ni mzito. Makao Makuu wamefanya kazi kubwa. Lakini naamini kwa wale ambao wanapenda ladha kama hizi gospel za aina hiyo, huu ni wimbo ambao unaweza kawa ni wimbo uliowagusa. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba kila mmoja ana namna ambavyo muziki unamgusa, unamhit. Muziki unamhit kila mtu differently, tofauti tofauti. Alafu nafasi inayofuatia hapa nitampa Fidi, nafasi ya 5 hii nitampa Fid Q akiwa na Paul Clement pamoja na Tajiri, pamoja na akiwa na Paul Clement, ngoma ikiwa ni Tajiri Yangu. Well, ni kwa sababu ya kile kile kwamba kimuziki zaidi napendelea zaidi gospel ambayo inakuwa ina usasa, hasa kwa msanii ambaye namfahamu namna ambavyo amekuwa akichagua nyimbo, beat zake, style zake na vitu kama hivyo. Japo Fidi hajabadilika sana katika wimbo huu, ni muziki tu unavyopiga umembadilisha kwa kiasi, unaona. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hiyo ndio sababu hii inaiweka katika nafasi hiyo ya 5. Alafu nafasi ya 4 hapa nampa Dogo Janja na Asante. Nampa hii kwa sababu ya namna ambavyo alivyoichukulia project hii, kwa maana ya video yake kwanza ilivyo, hisia ambayo anaionyesha katika video hii inamfanya Dogo Janja uone kabisa kile ambacho anakiimba ama ujumbe uliomo katika wimbo huu ni maisha yake kabisa. Ni kweli kabisa kuna jambo labda lilitokea ambalo limemfanya aandike wimbo huu Asante, wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ule tu uwezo wa kumshiriki na ile tu input ya Lady Jaydee ambaye amepewa portion kubwa sana katika wimbo huu na kufanya kuwa wimbo wa aina yake. Alafu 3 nitampa Rapcha. Rapcha ni kijana ambaye kama ambavyo nilikuwa naeleza pale mwanzo, alikuwa anasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Alikuwa ashapata jina kabla hata kuwa na official single. Kwa hiyo baada ya kuja kuachia Amen, ni kama alikuwa anapigilia tu msumari wa mwisho kwamba mimi ni rapper mkali wa sasa mpya, upcoming hip hop artist hapa Tanzania ambaye nimekuja kufanya business, sijaja kucheza. Majani amempendelea sana kikweli kwenye instrumental, na kwa Majani hii ni moja kati ya ngoma zipendazo sana, yeye mwenyewe kama producer. Lakini tu uwezo wa Rapcha, uandishi ambao ameutumia kuandika wimbo huu kwa umri kama ule, na uwezo wa kuandika mashairi mazito na punchline kama hizo, Sio jambo dogo. Lakini pia chorus ya Lady Jaydee imeufanya wimbo huu uwe na thamani kubwa sana. Na sidhani kama huu ni wimbo utakuja kuchuja, nahisi kama ni wimbo ambao utakuwa na test ile ile kwa miaka mingi, hautaisha utamu kwa kipindi kirefu sana, kwa sababu umekamilika kwa kiasi kikubwa sana. Then nafasi ya pili nampa Roma. Nampa Roma kwa sababu namna kwanza alivyoitengeneza video yake. Video yake ni miongoni mwa video za Roma bora kabisa. Wahusika wengi waliohusika katika hiyo video na namna tu pia alivyo deliver katika wimbo huu. Kuna namna hasa katika verse ya pili anaimba low kidogo alafu baadaye anakuwa high, lakini hiyo variation, ule utofauti unapendeza sana. Lakini tu pia ni impact ya ngoma yenyewe, kwa sababu mpaka sasa hivi miongoni mwa nyimbo za hip hop ambazo zina views nyingi sana, 1.5 kwa video ya hip hop YouTube sio jambo dogo. Kwa hiyo ni wimbo mkubwa kabisa tukizungumzia nyimbo za hip hop kwa mwaka huu 2020. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo inamfanya nimpe nafasi ya pili Roma. Lakini pia tu chorus ya 16 ambavyo ilivyokali na hisia iliyomo katika ngoma hii ni moja kati ya nyimbo kali kabisa za mwaka huu za hip hop. Na katika kipengele hiki cha nyimbo za hip hop za gospel, basi Mkombozi imefanya vizuri. And bila shaka utakuwa umeshajua namba moja naipa ngoma gani. Namba moja nawapa Kikosi Kazi. Kikosi Kazi ni kundi ambalo linaundwa na rappers hatari kabisa kuwahi kutokea katika muziki wa hip hop hapa nchini Tanzania. Kila mmoja anafahamu Nikki Mbishi alivyo mkali, kila mmoja anafahamu P the MC, Mansuli Zaidi, Stereo, Azma Mponda, One the Incredible pamoja na Songa walivyo wanyama beasts katika mashairi na delivery katika hip hop. Sasa just imagine super group kama hili likiamua kuwa serious kama ambavyo wamekuwa serious katika kipindi hiki. Mwanzoni of course walianza kufahamika kwa ile diss track ambayo iliwalenga Weusi baada ya kujibu kile ambacho Weusi walikiimba katika ile interlude yao. Kwa hiyo mwanzoni watu waliwaona kama jamaa fulani hivi ambao wapo kwa ajili tu ya kudisi watu, lakini namna walivyokuja kubadilika na kuachia ngoma hii Sala, na kila mmoja namna ambavyo ameandika mashairi yake, lakini pia tu muziki wenyewe ulivyo, beat ilivyo na hisia, ni moja kati ya nyimbo bora kabisa kwangu mimi kuzisikia masikioni mwaka huu 2020. Hakuna kitu ambacho nakipenda kama kumsikia mtu akifanya kile bora ambacho anafahamika nacho, au sio? Kwa mfano mimi ni bora kwa lipi labda, ama ni bora kwa mambo gani, kwa story gani? Okay, watu wengi wananifahamu kwamba mimi ni bora katika mambo haya yanayoongea sasa hivi, lakini sidhani kama utaniamini sana nikiwa nachambua soka, kwa sababu Sky sio mtu wa soka, sio? So huwa anafurahi sana pale ambapo mwana hip hop anafanya kile ambacho ni bora katika afanyacho. Kwa hiyo napenda sana kuona kwamba Kikosi Kazi wanafanya kile ambacho ni bora kwao. Nisinge enjoy kama ningewasikia wakiimba hivi katika nyimbo, katika gospel ambazo zinafahamika, au sio? Labda waimbe kama vile Goodray Gospel anavyoimba, aimbe kama waimbe katika beat ambazo anazitumia labda Joel Lwaga. Sidhani kama wangetutendea haki kwa sababu sio testi zao. So wao wamebakia katika uhalisia wao wa hip hop na namna ambavyo wana rap siku zote na kuiweka na kuweka uwezo wao katika wimbo mzuri kabisa huu Sala. Hiyo ndio sababu ambayo imewafanya mimi niwape Kikosi Kazi katika hizi nyimbo za hip hop za kumtukuza Mungu, hizi sita ambazo ni kubwa kwa sasa hapa Tanzania, wakamate nafasi ya kwanza, au sio? Well, wewe pia unaweza ukarank zako katika hizi sita nilizozichambua hapa, lakini kikubwa tu Hip Hop wins. Hip Hop inashinda kwa sababu sasa hivi watu wengi sana wanaongelea hizi nyimbo na vitu kama hivyo. Na kwa kipindi kirefu sana, pamoja na kwamba hip hop ni muziki unaopendwa sana Tanzania, lakini commercially, kibiashara, wameonekana kuwa nyuma ukilinganisha na waimbaji. Kwa hiyo kwa hip hop ya Tanzania huu ni ushindi kwa sababu masikio mengi sana yamewapa hawa watu katika kazi zao. Na mwisho wa siku hakuna mtu ambaye ana maisha safe sana hapa duniani kama yule ambaye anamuomba Mungu katika kila kifanyacho. Na hizi zote ni nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu, kila mmoja kwa njia anayojua mwenyewe, au sio? So niambie katika sehemu ya comment umezionaje hizi na nipe rank yako wewe ikoje. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.